Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo abatogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Yule alikujeruhi, kabla hujapona kidonda cha mtu fulani tayari unachukua mtu mwingine. Na moja ya kitu ambacho vijana wengi huwa hawajui, wakati ambako umejeruhiwa, hasa wadada, wakati ambako umetoka kujeruhiwa na kijana, usifanye kosa mara tu baada ya kuwa umeachana na yule kijana, anatokea mkaka mwingine. Na tena kwa bahati mbaya anayejua mazingira uliopitia kwamba kuna mahali umejeruhiwa, au wewe mwenyewe ulimuelezea, bwana unajua mimi kuna mtu alinijeruhi. Akisikia hiyo ana take advantage. Anachukua hiyo nafasi ya kujifanya yeye sasa ndio muungwana, yeye ndo ana roho nzuri kuliko yule, yeye ndo anayeelewa mapenzi, kuyahendo mapenzi vizuri kuliko yule, yeye ndo super ambaye atayaweka maisha yako level na kukusahaulisha maumivu yote uliyoyapitia siku za nyuma. Sasa ukakaa katika, anataka kuonyesha maisha ya raha na furaha na kuenjoy, anataka kuonyesha dunia ilivyo na raha, alafu ghafla unamwamini, unaumwaga moyo wako wote kwake. Kumbe ni nyoka mwenye sumu kali kuliko yule uliyeachana naye. Wanaume, 90% ya wanaume ni waongo. Narudia tena, 90% ya wanaume ni waongo. Hapa ndani humo hesabu watu 10, wanaume 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukiwakusanya wanaume 100, 90. Ukiwakusanya 10, ni mmoja tu maskini wa Mungu ndo mpenzi wa Mungu msema kweli. 9. Alafu hawajaji kwa uongo. Hawajaji kwa lugha ya uongo kwamba bwana mimi nakuja kudanganya. Kama kuna watu wanajua kupiga saundi, kama kuna watu wanajua kutengeneza sentensi na zikatengenezeka, zikakaa mstari, ni mwanaume. Mwanaume ana maneno matamu, ana maneno mazuri ya kulevya ambayo huwa yanateka moyo wa mwanamke, yanateka moyo wa msichana. Na wasichana wengi wametekwa kwa maneno mazuri. Ni kama Big G, ina utamu mwanzoni unapoitafuna, baada ya dakika 5 utamu unaisha, unabaki limpira halina utamu wowote. Wadada, fungueni macho. Hawa wanaume watawatesa, hawa wanaume watawaharibia maisha kama hautakuwa mwangalifu. Na ndio maana nilisema ukivunja mahusiano hapa, sisi washauri huwa tunashauri usikimbilie mahusiano mapya. Kama ulikuwa na mchumba mkapendana, ukaingiana naye moyoni hivi, ukapata matumaini naye, alafu akaja akakujeruhi akakuacha kikatili vibaya, mkaachana, usifungue mlango huo wa kumpa mtu mwingine nafasi yake, kwamba yule kaenda sasa hivi bwana karibu ingia. Moyo wako sio kiti cha daladala. Narudia tena, moyo wako sio kiti cha daladala.
Unafahamu daladala? Daladala inatoka huku, inaanziaga wapi huku? Kisese. Igoma. Daladala inatoka Igoma. Mtu kakaa kwenye siti. Kwa wakati ule alipokalia, ile ni siti yake. Kutoka Igoma kituo gani kinafuata? National. Kwa hiyo aliyekalia kiti kutoka Igoma, yeye anashukia National. Akifika National ananyanyuka, yeye anakonda shusha shusha shusha, anashuka. Pale National kuna abiria mwingine anaingia. Konda anamwambia wale siti ile pale. Kwa hiyo huyu anaingia National, ana kiti kile kile, anakaa. Kituo kinachofuata nini? Ndio Buzuruga hapa eh? Sokoni eh? Nyakato sokoni. Aliyetoka National yeye anashukia Nyakato sokoni, kafika, anashuka, anaenda kununua nyanya na vitunguu kule sokoni. Siti iko wazi. Anaingia abiria mwingine pale pale. Anakaa. Kutoka Nyakato sokoni ndio mpaka Buzuruga. Wa Buzuruga yeye anaenda stendi. Kwa kashafika. Ananyanyuka, anaendelea na shughuli zake. Mwingine wa stendi anaingia. Mpaka hii gari inafika mjini, hiki kiti kimeshakaliwa na watu zaidi ya 10 mpaka inafika town. Wewe msichana usiwe kama kiti cha daladala. Akinyanyuka mtu anakaa mtu. Akinyanyuka mtu anakaa mtu. Akinyanyuka mtu anakaa mtu. You will regret. Thamani yako itashuka. Uthamani wako utapungua mpaka utaisha. Na mtu wa kwanza atakayeshusha thamani yako ni wewe mwenyewe. Utakuwa unajisikia maumivu ya ndani. Kwa nini yule alikuja? Kwa nini yule? Kwa nini yule? Majeraha yataongezeka. Kwa hiyo nawashauri wa dada, ukivunja mahusiano huwa tunawashauri usiende haraka kutafuta mahusiano mapya. Kaa kwanza, weka break, funga moyo. Usimruhusu mtu yeyote kuingia katika mahusiano yako na wewe mpaka mwaka mmoja upite. Muda gani? Watafiti wanasema moyo wa mwanadamu, hasa msichana aliyejeruhiwa katika mahusiano, ili arudi kuwa nomo, aweze kupenda kwa dhati na asiweze kuumizwa tena, aweze kuwa balanced emotionally, akae mwaka mmoja ndio sasa unaweza kusema sasa Bwana Yesu, hebu nifungulie mlango, sasa niko tayari kwa mahusiano mengine. Lakini kwa bahati mbaya, dada zangu, ni bandika bandua. Yaani siti haiendi bure kama ambavyo Konda anaamini. Siti lazima ikaliwe. Kila wakati lazima kuna mtu awe amekaa. Na ndio sababu ndoa nyingi za vijana wa sasa hivi zimejaa matatizo. Vijana wanaofungishwa ndoa miaka ya hivi karibuni hawana raha kwenye ndoa zao, hawana amani kwenye ndoa zao. Kwa sababu ya nini? Ya hili. Vijana wengi wameumia na kujeruhiwa katika eneo la mahusiano. Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27. Mathayo 7:24 hadi 27. Maandiko yanasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake, sema misingi yake, sema tena misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Hiyo ndio maana mahusiano yakibomoka yanaacha maumivu makubwa. Sasa hapa chini kuna mambo machache nataka tujifunze. Mambo matano yaliyozungumzwa katika andiko hili. Jambo la kwanza, mahusiano. Vijana wajenge mahusiano yenye akili.
Jambo la kwanza chini ya hiyo andiko yako mambo matano. Vijana wajenge mahusiano yenye akili. Mahusiano yenye akili ni yale ambayo unajenga kwenye msingi imara. Hayana maumivu, hayana majuto, hayaanzi na kuvunjika vunjika kila siku. Kwa hiyo uwe na mahusiano yenye akili. Uwe kijana mwenye akili. Usichumbie kama hujawa tayari. Vijana wengi wanachumbia wakati hana mpango wa kuoa. Anachumbia tu ili awe naye akiba. Bwana, sasa hivi na mchumba. Ha, una mchumba eh? Wapi? Wewe Buzuruga. We, sio Buzuruga tu. Hata Nyegezi pia ninaye. He, na Nyegezi nako? Sio Nyegezi tu, hata Magu pia ninaye. Kwa hiyo kila mahali amewekeza akiba kwamba siku nikiwa tayari kuoa sasa ndo nitakaa nianze kuchambua ni moyo wa Buzuruga au ni moyo wa Nyakato au ni moyo wa Nyegezi au ni moyo wa Kwimba. Hayo sio mahusiano, ni mahusiano yasiyo na akili. Ni kijana asiye na akili. Kijana mwenye akili atatulia kwanza mpaka wakati ukifika wa kuoa na kuolewa. Usichokoze mambo wakati hauko tayari. Mimi nilimuomba Mungu nikasema, wakati wangu wa kuchumbia nataka nimchumbie msichana mmoja tu. Kwa Mungu nifanyie mchakato wa maana ili nisimchumbie huyu baadaye nikagundua huyu hafai, nikamchumbia huyu naye hafai, huyu naye hafai. Nikajua Mungu wewe ubahatishi. Mimi ndo naweza kubahatisha. Sasa natuliza macho yangu, natuliza kinywa changu, sitalopoka kwa mtu yote. Siku nitakapomtamkia mchumba wangu mmoja, na awe huyo huyo. Kwa wakati sikuwa na uwezo, sikuwa tayari kuoa, sikugusa mtu. Dada sijui nakupenda, dada sijui umependeza, dada sijui nini. Kama siwaoni vile. Wakati wangu bado. Ulipofika wakati nilimchumbia msichana mmoja tu. Mmoja tu. Na ndiye niliyemuoa. Basi. Na ndiye niliyeishi naye zaidi ya miaka 20. Huyo mmoja ambaye tulianza naye kwenye uchumba na sikuchumbia wa pili. Na sikuwa nimetoka kuchumbia mtu mwingine. Leo hii vijana wanapata mkenge kwa sababu hii, wanachumbia kabla ya wakati. Anafika mahali anachumbia, kumbe hayuko tayari. Alafu wakati ule ukishafika anagundua kwamba mtu mmoja anamchumbia sio sahihi. Alafu kaja mwingine anayehisi kwamba huyu ndio sahihi, na kule kashatamka, na kule kashatamka. Sasa utaoaje wake watatu, wanne, watano? Tukupeleke masjidi. Kule ndo wanaruhusu wake wanne, lakini kanisani Mungu amesema mume mmoja, mke mmoja. Kwa hiyo tulia, usiwe na papara ya kuchumbia kabla ya muda. Na jambo la pili katika mambo matano, mahusiano yasiyojengwa juu ya mwamba au msingi imara yana madhara makubwa.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo batogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.